Naomba mikono na vigelegele juu kabisa, mikono na vigelegele juu kabisa. Wana Matemanga, bado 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 sijasikia. Naomba mikono juu, hata kama una bendera nyanyua mkono wako juu. Hata kama una bendera nyanyua mkono juu. Wana Matemanga, mwana Matemanga, kama una bendera au una picha nyanyua mkono wako juu kabisa, juu kabisa, juu juu juu. Haya, naomba sasa vigelegele, makofi, mikono juu. Wana Matemanga oye! Mheshimiwa Samia oye! Tunduru oye! Bado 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 hatujanyanyua, hatujampungia Mheshimiwa Rais, bado haijatosha. Tuendelee kupunga mikono yetu juu. Aya, asante sana studio, asante sana, tunashukuru sana studio, asante studio. Ameweka wa, asante sana, asante studio. Matemanga oye! Mheshimiwa Rais, tunaomba uketi. Asante sana, naomba tutulie. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa tunakukaribisha katika tarafa ya Matemanga. Ninayo heshima nimkaribishe Mheshimiwa Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, aweze kukaribisha katika wilaya ya Tunduru. Karibu sana.
Tunduru oye! Matemanga oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana Tunduru. Mheshimiwa Rais, Tunduru ina majimbo mawili. Tunayo Tunduru Kaskazini ambayo Mheshimiwa mbunge hapa tunaye Mheshimiwa Zidadu, lakini pia tunayo Tunduru ya Kusini Mheshimiwa Mpakate. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Tunduru kama walivyo wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma ni wasikivu, ni wachapakazi, lakini wana mapenzi makubwa nawe Mheshimiwa Rais, na halaiki hii ni ushuhuda wa mapenzi hayo kwako Mheshimiwa Rais. Bila kupoteza muda Mheshimiwa Rais, naomba nikukaribishe ndani ya wilaya ya Tunduru. Asante sana kwa kunipa muda wa kukusalimia na kukaribisha.
Asante sana, makofi mengi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ridhaa yako tunaomba nimkaribishe Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu, mbunge jimbo la Tunduru Kaskazini, asalimie kwa ufupi sana. Karibu sana Mheshimiwa mbunge.
Asante sana. Matemanga oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi ni Hassan Zidadu Kungu, mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini hapa ulipo katika tarafa hii ya Matemanga na kata ya Matemanga, Mimi niseme karibu sana Mheshimiwa. Siku hii ya leo Mheshimiwa Rais, kwetu sisi ni furaha kubwa sana, na tunaona Mwenyezi Mungu ametupa neema siku ya leo kwa ujio wako. Na mimi niseme Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na tunakupongeza sana. Sisi Tunduru tulikuwa tuna changamoto nyingi, lakini kwa huruma yako Mheshimiwa Rais umeweza kutupatia zaidi ya bilioni 246 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Na bilioni 246 hizo Mheshimiwa Rais, zaidi ya bilioni 100, zaidi ya bilioni 150 zimekwenda kwenye mradi wa umeme mkubwa pamoja na kituo cha kupoza umeme pale Tunduru mjini. Na Mheshimiwa Rais, tunayo changamoto kubwa sana ya kukatika katika kwa umeme. Kwa maana ya mradi huu unakwenda kutuondolea tatizo lote la kukatika kwa umeme. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa pesa nyingi hizo za maendeleo. Mheshimiwa Rais, lakini tumepokea ama umetupatia zaidi ya bilioni 96 kwa ajili ya miradi ya maendeleo kama vile vituo vya afya, zahanati, mashule ya sekondari, shule za msingi, barabara pamoja na maji. Tunasema tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Sisi Wanatunduru, Mheshimiwa Rais, tumekuandika kwa wino wa dhahabu. Kwa kweli haijawahi kutokea katika awamu zote zilizopita. Awamu hii ya sita tumepokea pesa za miradi nyingi kweli kweli. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na pongezi hizo, lakini ziko changamoto chache. Changamoto zenyewe nakwenda kuzitaja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, sisi wilaya ya Tunduru ni wakulima. Asilimia kubwa tunategemea kilimo. Lakini katika kilimo chetu kuna changamoto kadhaa. Moja ya changamoto ambayo inarudisha nyuma kwenye kilimo chetu ni wanyama wakali na waharibifu kwa maana ya ndovu. Hii imekuwa changamoto kubwa sana Mheshimiwa Rais. Lakini katika changamoto hii nikupongeze na nitoe ombi na kupongeza Mheshimiwa Rais, kupitia Wizara ya Maliasili umetuletea ndege nyuki katika tarafa hii ya Matemanga. Kwa kweli siku za nyuma tulikuwa tunapata matatizo makubwa, watu walikuwa waendi shambani na watu walikuwa wakati mwingine tulikuwa tunapata vifo kutokana na hao wanyama wakali. Lakini kutokana na ndege nyuki ile inafukuza tembo kuwapeleka mbali, na sasa changamoto hii imekuwa ndogo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini ombi langu katika hilo, tunaomba ndege nyuki hii isiondoke katika tarafa hii, kwa maana ya kwamba watakapojitokeza tena tembo iweze kutusaidia kuwasukuma wale tembo ama kuwarudisha kwenye hifadhi zao. Lakini katika hilo hilo tena niombe kutupatia ndege nyuki katika kila changamoto imekuwa kubwa kwenye jimbo langu la Tunduru Kaskazini. Mheshimiwa Rais, hapa tunayo changamoto nyingine. Changamoto nyingine hapa Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwamba ulitupatia kituo cha afya. Umetujengea kituo cha afya hapa, kituo cha afya cha tarafa ya Matemanga. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana. Kituo hiki cha afya tayari tunalo gari la wagonjwa. Mheshimiwa Rais, hapa wamama wanapata huduma ya upasuaji kwenye kituo hiki hiki cha Matemanga. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba uniwie radhi nitamke kwamba nikukumbushe tu 2020 Mheshimiwa Rais, ukiwa makamu wa rais, ulipita hapa kuzungumza na wananchi hawa, uliwaahidi kuwajengea wodi tatu, kwa sababu kituo hiki mpaka sasa kina wodi moja tu. Kina wodi ya kujifungulia kina mama, kwa maana wodi ya mama na mtoto. Hakuna wodi ya watoto, hakuna wodi ya kina mama, wala hakuna wodi ya kina baba. Lakini ile 2020 ulipopita hapa Mheshimiwa Rais, uliahidi utatupatia hizo wodi tatu. Kama itakupendeza Mheshimiwa Rais, basi kwenye hilo useme neno. Matemanga oye! Matemanga safi! Atijingaika, atijingaika, atijingaika.
Jimbo hii Mheshimiwa Rais ina maana ya kwamba watu walisema hautofika Tunduru, lakini leo umefika Tunduru, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, changamoto nyingine hapa tunayo shule ya sekondari, lakini wanasoma na watoto wa kike. Manake shule hii wanasoma kata tano. Kata nyingine iko kilomita 5, nyingine kilomita 9, nyingine kilomita 6. Kwa hiyo watoto wale wa kike hawawezi kuja na kurudi, wanalazimika kupanga kwenye nyumba za wananchi hapa. Kwa hiyo wanapopanga huko wanakutana na changamoto za kina mama, kwa maana ya kwamba wanapoteza malengo yao. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais, tupate hosteli ya wasichana kwenye shule hii. Matemanga safi. Lakini Mheshimiwa Rais, nikupongeze tena. Hapa tulikuwa tuna adha kubwa sana ya maji. Tulikuwa tuna shida kubwa sana ya maji. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba niseme hapa tulipo sasa maji ni mwa mwa mwa. Kero hiyo hakuna kabisa. CCM oye! Matemanga safi! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, kama mtanipa muda wa kuzungumza hapa mpaka jioni, sitochoka na sitoacha kukupongeza na kukushukuru. Kwa kweli ni jambo ambalo si la kawaida katika jimbo moja, sio wilaya, jimbo moja kupata zaidi ya bilioni 246. Hii ni ajabu kweli kweli, na haijawahi kutokea, ni kwa mara ya kwanza. Kwa wale vijana wa mtaani, Mheshimiwa Rais, ukiwatendea jambo jema, ukiwatendea jambo zuri na wakafurahi, basi wana msemo wao wanasema mbinguni una kiti chako. Mheshimiwa Rais, wewe ni poponi moja kwa moja kwa namna unavyotufanyia. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii, asante.
Asante sana Mheshimiwa mbunge. Naomba tumshangilie sana sana kwa makofi mengi sana ya kutosha. Asanteni sana wana Matemanga. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa nikukaribishe uweze kuwasalimia wananchi wa tarafa ya Matemanga. Karibu sana Mheshimiwa Rais.